Nami wacha niongelee kuhusu hii mambo ya hiyo ya jana. Ile kitu mi naomba Wakenya tujue kuwa kwa competition yoyote kuna mshindi na mshindwa. Sasa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amejaribu mahali ameweza, ameshindwa. Sasa kama ameshindwa,
Hakushindwa, Raila hakushindwa.
tusilete mambo mingi, haikuwa yake.
Hakushindwa.
Hii kitu ilikuwa na mwenyewe na Mungu hivyo ndiye alipanga.
Lakini hakushindwa.
Sasa mimi Kenya naambia Wakenya, hakuna ile yenye tunaweza fanya, wacha tu tumkaribishe nyumbani aendelee na maisha yake. Sasa kwa zile mipango ambazo ziliendelea, kivyangu baba kuanguka, sisi Wakenya ndio tunachangia. Kwa sababu gani? Mimi nashindwa wabunge 100 magavana na ministers wameenda huko. Swali langu ni hii, walienda kufanya nini? Hawaendi kupiga kura. Haya, kitu ingine, sisi wa Kenya sisi ni wajinga sana. Tumeanza kusherekea na hajashinda. Surely una expect nini kutoka hapo? Mimi naona ndugu zangu hapa walianza kuandaa sherehe kama Raila ameshinda, na wakijua kuwa hii ni kitu ya kushinda na kushindwa.
Lakini niko safi leo.
Sasa wameshindwa. So mimi nimesikia wengine hapa mnataka kufukuza sijui nani, sijui wa
Next week nitakuona.
Wakongo waende nyumbani, Warundi waende nyumbani.
Uganda. Hiyo hatutakubali. Huyu Mkongo hako hapa
Warundi.
Na mimi nilikuwa leo naona tunachomoa tu haraka.
hahusiki na mambo ya Raila. Yeye hakuwa aende kupigia Raila kula.
President wao alipigia nani?
Sasa unamfukuza kama nani? Wewe na wale wenzetu wako huko wakianza kufukuzwa, si hiyo ni unyama tunatendeana?
Raila amerudi. Afadhali warudi.
So tupunguze hasira. Huu kufukuza Wakongo kutoka Kenya haiwezi pia Raila kiti. Kupunguza Wasomali kutoka Kenya haiwezi pia Raila kiti.
Warudi Kenya.
So tupendane kama wanadamu. So tusianze kuleta hasira zetu sababu baba ameshindwa, sasa tuanze kufukuza wengine hapa. Kama unataka kuuza nini turungi kama hao, wewe beba enda uza kama yeye. Usianze hasira, sijui sasa baba ameshindwa, tunaanza kufukuza wa Burundi.
Kwanza mmoja amekuwa hapa hivi.
Hiyo nayo tunakataa.
Ende.
Hiyo nayo tunakataa.
Na mmoja amekuwa hapa hivi.
Na kama unataka kufukuza Mburundi, pia wewe tunakufukuza kutoka Nairobi.
Yes.
Nairobi sio yako.
Kabisa.
Uende kwenu. Kila mtu aende kwao.
Kabisa.
Mburundi akienda kwao na wewe uende kwenu na kutoka Nairobi.
Kabisa.
Raila akishindwa sio Mburundi amemshinda.
Eh.
Ile ni kura. So mimi naona kwa mtandao eti wa Kongo waende kwao, sio wa Burundi waende kwao. Wewe pia toka hapa Nairobi enda kwenu. Nairobi sio kwenu. Unafukuza Mburundi kama nani? Mburundi huyu mwenye anajingangania hapa na kahawa hakuwa anapigia Raila kula. Sasa anatokea wapi unamwambia aende kwao? Alafu yeye hajui hata president wake amwambie pigia Raila kula. Sasa mimi nasema hii mambo kidogo kidogo tumeanza tufukuze wenzetu kutoka hapa Kenya, hiyo hapana. Kumbuka watu wetu wa Uarabuni huko, Wakenya wenzetu wako nje na wao wakianza kufukuzwa utasikia nini? So mimi nataka nionye Wakenya, Raila ameshindwa na hajashindwa kwa ubaya. Sasa kama Raila ameshindwa, tusilete hiyo hasira kwa wengine kufukuza hao.
Na swali.
Wewe kama unafukuza mwingine pia wewe toka Nairobi enda kwenu.
Naweza kuuliza swali kidogo?
Kila mtu basi aende kwao.
Naweza kuuliza swali?
Uliza swali.
Mbona wa Burundi walichoma embassy yetu na bendera yetu?
Sasa huyu Mburundi mwenye ako Kenya sio yeye alichoma ile embassy.
Si ndugu yake hako hapa na huyo ndugu yake ndiye alichoma hiyo bendera.
Ndio nasema ile mambo iko huko si yenye iko hapa Kenya. Ile mimi message yangu ni kuwa tuishi na umoja. Tusione wenzetu kama adui kwa mambo ya siasa. Huyu Raila angepata hiyo kiti, hata wewe hakuna penye unge benefit. Ama ukianza kufukuza huyu mwenye anauza kahawa hapa, wewe chukua hiyo kahawa uuze kutuone kama utauza. Hauwezi uza because unadharau hiyo kazi.
Kwani Wakenya wajui kuuza kahawa?
Eh?
Wakenya wajui kuuza kahawa?
Nani Mkenya gani unaona anauza kahawa? Hata mmoja kunaye?
Eh. Wameharibu bei.
Wanasema hiyo sio kazi. So mimi nataka niambie Wakenya, kama Raila ameshindwa, hiyo hasira tuweke. Ni Raila ni wetu. Tusiweke hasira kwa Waburundi, kwa Wakongo. Ah, ndugu zetu hapa ndio wanatunyoa. Wewe huwezi fanya kwa kinyozi, unasema ni kazi mbaya. Saa hii sasa unaona hapa eti Mburundi aende kwao. Wewe pia toka Nairobi enda kwenu.
Kenya ni yetu.
Umfukuze ukuwa hapo. Ni Yesu ndio, lakini nchi ni ya kila mtu.
Kenya ni yetu.
Hii ni ulimwengu.
Waburundi wametoka huko wamekuja kung'ang'ania nafasi yetu kidogo.
Hujui Mkenya alikuja kufanya hapa. Hiyo kazi ndogo ya strong tea ufanyi sababu unadharau ni kazi ndogo.
Wanatumalizia watoto wetu wanakosa kazi.
Mimi Raila ameshindwa. Kama ameshindwa wacha akuje nyumbani. Na alisema wazi kuwa akishindwa hapo na kwao. Si anarudi kwao jamani. Na tuchape siasa kawaida sasa. Tupange tutatoa aje.
Point of correction.
Tutoe Ruto aje kisi.
Raila hajashindwa.
Raila alishindwa, alifanya nini?
Aliwaachia.
Wewe.
Hiyo ni yako wewe.
Ati ni yangu.
Aliwachia nani?
Sasa mimi nimekuwa kwa
Tulikuwa na competition watatu. Mmoja wa Djibouti, mwingine wa Madagascar, mwingine wa Kenya. Nani alishinda? Wa Djibouti. So inamaanisha hao wawili wameshindwa. Sasa unamtetea nini?
Lakini Raila hakushindwa. Raila
Alifanya nini? Kama Raila angeshindwa angetangaza. So alishindwa.
aliwaachia.
Kuwachia ni kushindwa.
Mbona kutoka round 1?
Hapana.
Yes.
Mbona kwa aliacha mpaka kwanza 4
Swali nakuuliza,
Yes.
3 akatoka. Mbona kutoka kwanza round 1?
Raila alipata kura ngapi?
Raila alishinda.
Alipata kura ngapi?
Alishinda nini na
Ngapi na kura ngapi?
Mimi ndio najua Raila alishinda.
hakushinda?
Hii mimi kura.
Alishinda nini? Bwana, wacha tuache mambo ya
Alipata kura ngapi?
Alishinda kura.
blame game.
Haya, wacha nikuulize.
Raila Odinga, sikiza before uniulize.
Hebu muulize. Amuulize swali.
Sadi, ngoja kwanza.
Yes.
Bwana Sadi wakaamua wanataka kusupport mtu wao baada ya kuona Raila kwa hiyo.
Yes. Yes. Unajua sasa SADC walisema wako na candidate wao ambao ni wa Madagascar. Of which pia yeye hakumake, hata hakushinda Raila. So ule ni umoja wao, walisema sasa sisi tuko na candidate wetu, wacha tufanye nini?
Na mbona hapo mwanzoni mbona wako wamekuja na hiyo idea? Mbona wanakuja na hiyo wakati?
Kumbuka wewe, hii barua ya SADC ilikuja mwezi wa 8 last year, kama unakumbuka vizuri. Walisema sisi tuko na candidate ambaye ni wa Madagascar na tunasema nchi zetu za SADC 16 tusapoti nini? Tusapoti mtu wao. Na uniona sasa, tusianze mambo ya blame game. Nimewaambia hii ni uchaguzi, kuna lazima mtu mmoja apatikane, na si wacha sikiza huko.
Ndani ya SADC, sikiza, ndani ya SADC kuna Zambia, sikiza, ndani ya SADC kuna mpaka Tanzania.
Yes, iko.
Tanzania ni jirani yetu.
Yes,
Suluhu Hassan alikuwa anakuja hapa Kenya, tumekuwa tukimkaribisha kama dada yetu.
yes, yes,
Yeye ndo mmoja ndo huyo amekuja kusaliti Raila.
Ametusaliti.
yes, yes,
Zambia pia tumeiona, tumeona Mozambique, tumeona mpaka Seychelles.
yes,
Hao wote ni marafiki za Raila.
yes,
Mbona wakati wameshajua ndani ya SADC kuna marafiki za Raila ndio
yes.
Hiyo machungwa waleti, machungwa wabaki
wamekuja na hiyo njia?
So mimi nataka niwajibu nikiwa hivi.
nayo kwa machungwa yao na maharagwe na mahindi.
Urafiki na siasa na AU ni kitu tofauti.
Mahindi.
Wewe Museveni ulimuona huko hakuenda, si ndio?
Ndio alikuwa.
Museveni wewe unasema nini?
Kwenda.
Museveni hakuwa, lakini ni rafiki wa Raila Amolo Odinga.
Alienda alikataa intentional.
Mbona mchaona huyo Museveni mnaona Samia? Na nimewaambia hii kitu, wale wako na grupu yao ni kama chama.
Moja kwanza.
Wewe uko na chama yako. Amesema sisi chama yetu tuko na candidate. Yes, huyu ni rafiki yangu lakini hayuko kwa chama yetu. Mimi nataka ni support mtu wa chama ye. Ndio huyu Suluhu ni jirani wetu, lakini hayuko kwa chama yetu. Hako kwa, na walikuwa na candidate yetu. Na mimi nataka niwaambie wa Kenya, hii kitu si lazima Raila akuwa ashinde kwa lazima.
Auze maharagwe yake huko. Auze maharagwe.
Unajua sasa hii kitu mlikuwa mnasema ni kama lazima Raila ashinde. Hii kwa lazima Raila ashinde.
Risasi ilikuwa moja.
Mshindi ni mmoja, na mshindi tulipata wa jana ni wa
Ni Raila.
Ilikuwa ni sniper
kutoka Djibouti.
Raila.
Raila alishindwa, akuje tu nyumbani tufanye ile Kenya inafanywa nyumbani hapa.
shot kwanza.
So unanikosea nini?
Wacha nimkosoe ndugu yangu. Raila sikiza kwanza, Raila hajashindwa.
Wako so
Sikiza
Si ndio?
Alifanya nini?
kwanza, nataka usikize hii statement
Hii ninasema.
Yes,
Ama nyinyi wa Kenya
vizuri sana.
akishashindwa.
Raila hajashindwa.
mnasema aje?
Ehe.
Ingekuwa Raila ameshindwa,
Raila alishindwa. Acha nani?
Yes.
SADC wangejiondoa.
Raila ameshindwa.
Unasikia?
Ehe.
Sikiza kwanza.
Ehe.
Raila wamemuogopa
Hawezi shindwa, Raila hawezi shindwa.
Yes. Nani ameogopa?
sikiza, wamemuogopa Raila na mzungu ako ndani.
Nani huyo? Ehe.
Unasikia?
Ehe.
Kwa sababu Raila anataka kukuja kukua kama Gaddafi, na mzungu yeye hataki Afrika ijitawale, anataka Afrika ikue chini ya minyororo, chini ya minyororo ya mzungu.
Yes, amuka, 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 amuka. Piga makofi. Kuja makofi kama una nini bana. Kuja kuja.
Na hii mambo imepangiwa
Ya mzungu.
Piga makofi.
South Africa, ndugu yangu.
Yes.
Wacha kudanganya Mkenya ati Raila ameshindwa.
Kila nyinyi mnaongea Wakenya. Ama nyinyi Warundi.
Raila ameogopewa, maana anakuja kubadilisha Afrika.
Yes.
Thank you.
Hiyo ni ukweli.
Sasa mimi hiyo ni maoni yake.
Hata IBC ya huko nilikuwa wazungu.
Ukiona vizuri, ukiona venye zile kura zilikuwa zinapigwa, kweli nchi za Ufaransa wenye wanaongea Kifaransa ni wengi. Umesikiza? Na Waarabu ni wengi. Hao watu hiyo ndio walitulemea nayo. Tuache kudanganyana hapa. Na mimi nataka niambie Wakenya, hii kitu haikuwa lazima Mheshimiwa Raila Amolo ashinde. Haikuwa lazima. Hii ni uchaguzi, ilikuwa tupate mshindi.
Risasi ilikuwa moja na ni sniper shot.
Na kama Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amekubali matokeo, wewe ni nani upinge?
Ingi.
Unapinga kama nani?
Nani?
Mimi ni roho yake.
Eh? Roho yake, unajua watu kama hao ndio wanakufanga haraka.
Yeye ni Raila. Mimi ni roho ya Raila.
Unakufa juu ya mtu hata hakujui.
Mimi ni roho ya Raila.
Wewe unakufa na Raila hata hakujui.
We, nimpigie saizi.
Eh? Hata hakujui hata.
Kidogo.
Yeye
Hata
Nampigia saizi.
ukiona wenzangu, Raila
ukimpigia amekubali.
Nampigia simu.
alienda huko ako na msichana wake Winnie Odinga.
Ndio.
Ule msichana uliona yeye alikuwa na huzuni sana. Na mbona nyinyi? Kwani nyinyi ni watoto wake?
Mimi ni roho yake.
Roho yake kutoka wapi?
Mimi ni roho ya Raila.
Watu kama hao ndio wanakufa haraka sababu ya mtu.
Hapana.
Unakuja kukufia mtu hapa na ni yeye mwenyewe anaelewa ile ni uchaguzi.
Nikwambie. Hapana, Raila mwenyewe
Yeye mwenyewe amekubali mpaka akafurahia akasmile akasema the elections Free and fair.
Mimi nikikufa Raila amekufa.
Mimi nimeconcede na nimefanya nini? Nimekubali huyu ameshi. Sasa wewe ni nani unasikia vibaya?
Nikikufa Raila, mimi ni Raila.
Kufa hata saa hii. Usingoje kufa,
Kufa sasa hivi tukuone.
Siwezi kufa.
kufa hata saa hii.
Raila bado lazima aishi miaka ngapi?
Miaka
Raila
Sasa
500.
miaka 500 exactly.
kuna kitu ingine ilinikasirisha ni mlima. Mimi nimeona watu wa Mount Kenya wanafurahia Raila.